Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wema wake, fadhili zake Mungu zimekuwa nasi. Baba Mungu amekulinda licha ya kuwa pengine usiku wako umekuwa na matatizo, lakini Mungu yu nasi na tunashukuru tunapoona mwanga na asubuhi njema kama hii, na tunapoona tena jua limeanza kuchomoza, tunasema Mungu anatenda makubwa na jina lake limeinuliwa. Popote ulipo, wewe ni mtu wa maana tena wa dhamana, na katika redio hii tunasema karibu sana, karibu popote ulipo kwa mikono miwili na tena kwa moyo mkunjufu. Endelea kuwa mtazamaji wetu katika mitandao ya kijamii na zaidi ya yote, endelea kuwa mfuatilizi wetu, na Mungu atakubariki sana. Wema wake na fadhili zake hazitawacha ukahangaika siku zote. Mungu Baba atakulinda na atakuhifadhi na atakupigania katika hatua ya neno lake. Ninashukuru sana kwa wote ambao mnazidi kusimama na kituo hiki katika hatua ya kununua transmitter ambayo tunahitaji mtambo wa nguvu na pia kutusaidia kutuma kichache mlicho nacho kutufanya kusalia hewani daima. Hii ni jambo la kupendeza sana, maana Mungu ametukutanisha nawe na tunaamini hizi baraka tutashiriki pamoja mpaka mwisho, na baraka zitakuwa juu nasi siku zote. Tuna maono na ndoto, tunaamini haya yote yatatimia wakati Bwana anapopanua wigo letu kuwafikia wengi kwa njia bora tena kuinuliwa. 45 61 46 8 ndio till namba ya Radio Fortune Africa. 45 61 46 8 ndio till namba yetu, na Bwana akubariki sana unapojiendelea kujipanga na kusimama nasi. Usichoke na Mungu akulinde, akubariki. Kichache unapotutumia ni baraka tele. Tunaamini neema ya Baba inatosha. Leo ni siku ya maombi, prayer day, na tunaamini katika siku hii tunapoombeana, Bwana anatenda makubwa. Maombi yetu yanasikika mbele zake na dua zetu zinapata kibali machoni pa Mungu. Asante. Leo tunataka tuangalie nguvu za maombi, nguvu zipatikanazo katika maombi. Sikia hivi, Danieli mlango wa 6 mstari ule wa 24. Mfalme akaamuru nao akawalete wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupwa katika lile tundu la simba, nao na watoto wao, wake zao na wote na simba wakawashika wakawavunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Tazama jinsi nguvu za maombi zinafanya kazi, ya kwamba adui anapanga na anapanga uangamie, lakini maombi yanasaidia pakubwa kukufanya kupata nguvu zaidi ya kukabiliana na hali nzito ambayo inakuja mbele zako. Watapanga leo kuchimba mashimo uingie ndani, lakini kwa sababu ya maombi Bwana atakusaidia, utafaulu na utaendelea katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Danieli alifungua milango asubuhi mapema akaangalisha Yerusalemu akisema, Baba Mungu wa taifa la Israeli, tena taifa la watakatifu, naomba utusaidie katika nchi hii ya ugeni ambayo tumeshikwa na kutekwa nyara ndani yake. Akafungua milango yake saa saba, saa saba pia akasema, Bwana Mungu wetu muumba mbingu na nchi, uliyeahidi ya kwamba utatubariki, ukaahidi Ibrahimu na mambo makubwa, tusaidie katika safari hii ya vita vikali tunavyokumbana navyo katika nchi sio yetu. Zaidi ya yote, hata mchana na jioni pia akafungua lango na akaangalisha Yerusalemu akisema, maana Biblia inasema Danieli aliomba mara tatu kwa siku. Naomba Mungu akusaidie katika safari ya uombezi na sasa na kutafuta nguvu za maombi, ili katika sehemu zote za vita ambazo adui amepanga kinyume cha kukupiga na kukumaliza, aone jinsi Bwana anakupigania kwa hatua zilizokuu tena za baraka sana. Majira ya asubuhi nasema siku nzuri hii ya maombi, Bwana adhihirishe katika nguvu zake, afungue mbingu na mbingu isikie maombi yako, ili lolote unaloliomba likafanikiwe majira haya asubuhi, na Bwana akutende makubwa kabisa, ya kwamba kwa nguvu za maombi akazime makali ya vinywa vya simba, kwa nguvu za maombi akazime kabisa makali za mahadui, akulinde kabisa, akupe uwezo na nguvu za kufafanua makubwa yaliyo mbele zako. Katika neema ya maombi Bwana akutetee na akuhifadhi, akupiganie, ukuu wa jina lake ukae pamoja nawe. Nasema hivi, ikiwa Danieli wanapata uwezo na nguvu za kunyamazisha makali ya simba, pia nawe Bwana akupe uwezo na nguvu za kunyamazisha kila makali yanayotokea kila upande, na jina la Baba litainuliwa. Angalia makuu ambaye Bwana alitenda, ya kwamba mfalme akasema, basi ikiwa Danieli ametoka ndani ya tundu la simba, waliomshtaki basi watupwe ndani. Na Biblia inasema walipokuwa wamenaswa wake zao pamoja na watoto wao, hata hawakukuwa wamefika katika lile shimo ndani, walikuwa wangali juu wanateremka. Wanyama waliokuwa ndani ya lile simba, simba wakali waliwavunja mifupa na pia wakala wote, wakawa minofu katika vinywa vya simba. Nasema hivi, yupo Mungu wa Danieli.
Danieli pia, Mungu anayetetea watumishi wake, atasimama nawe wakati huu wote, atasimama nawe katika nyakati hizi nzito. Wewe endelea kuwa mtu anayependa maombi, mwombezi anayezama katika maombi, mtu anayetafuta uso wa Bwana katika nguvu na kweli, na Bwana atadhihirisha kwa ushuhuda mkubwa ya kwamba yu pamoja na wewe, na ushindi na nguvu na baraka na uwezo wa Mungu utakaa pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunatukuza jina lako unayepigania Danieli katika nchi ya ugeni na kuwapa uwezo na nguvu katika nchi ile. Adui hakuweza kuwamaliza, hata walipanga wakawatupa katika tundu la simba, lakini mwisho wa safari Bwana, Danieli anatoka mzima. Natamani ulinde watumishi wako na kuwabariki wakati huu wanaopitia changamoto nzito, na hata kibali chako kikae pamoja na wao. Wabariki na waonekanie, maana ni Mungu wetu, nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana akulinda, kutunza, kubariki na kutende mema unapoendelea kwa msikilizaji, mfuatilizi na zaidi ya yote mtazamaji wa mitandao yetu ya kijamii. Bwana akutende mema, tena baraka tele zikuandame katika jina la Yesu Kristo. Asanteni popote mlipo, nyinyi ni watu wa dhamana tena wenye nguvu. Nawaombea sana, nasema siku yako iwe ya baraka tena ya kuinuliwa. Zaidi ya yote nimesema endelea kusimama na kituo hiki kifedha na maombi, na Bwana atakubariki sana. 45 61 46 8 ndio namba yetu. Uwe na mchana wa baraka tena ukuinuliwa, na siku yako Bwana aitende mema, siku yako ikainuliwe na tena ikazingirwe kabisa. Mathew Ndeva ndio jina langu, na Kisima cha Matumaini ndicho kipindi ndani mwa Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Asante na karibu.